Sababu of course hata kama tulishinda kuna makosa tulifanya hapa na pale. So in the next 1.5 weeks we have to prepare, tutengeneze team to make sure iko strong. Tukienda regionals lazima kikombe. Timu yenye kutoka Kakamega County, hata nikiwa the other school tulikuwa tunaenda tunakuja na kikombe. So tuwezi toa hizi timu zote alafu tufike huko tusilete kikombe. Tukienda region mwisho ni nationals. Tukifika nationals tuende East Africa. So lazima kikombe rudi Western. Yeah, strong, but you know, coaching is the mind and ability to read the other man's game. They were physical. So us, we are not physical, we are small. So our strategy was to pass the ball. Number two, we have speed. They are physical, but they are not very fast. So we got them on counter attack break. Sisi hucheza ligi, sisi hucheza county league na tuko number 2. Na saa zingine hii ligi tunacheza kwa mvua. So I think vijana wako na what they have gelled together na wanajuana. Sasa hata kama vile ilianza kunyesha, they knew what they were supposed to do. Because ikinyesha lazima uweke weight kwa mpira na mostly you pass the ball with a lot of weight on it. So tulijua itanyesha na tulijua tukiingia second half na tuwapige bao itakuwa ngumu sana wao kurudi. Alafu vile second half ilifika, tuliintroduce another second defender kwa game kuseal ile attack yao, na hiyo iliwamaliza kabisa mpaka kuwe na strategy ya game.
Tulianza mpangilio wa timu hii mwaka jana, na step ya kwanza ilikuwa kuwaingiza kwa league, na hao ni watoto wadogo, nimewaona kwa uwanja. Our future plan is that we are continue nurturing the team. Football is expensive, but I want to say that we have really supported the team to reach this level. We were able to go outside the box and brought on board the alumni of Musingu High School. They have played a key role. They have been able to buy the kits, the equipment the boys require. On top of that, a winning team need to be motivated. The boys have been motivated by our alumni. We want to appreciate them. Yes, we have an internal endowment fund to cater for the needy students. This endowment fund is contributed by the students in Musingu, the workers in Musingu, the teachers in Musingu, and parents of Musingu. And every year, every term, like last time we paid over 250,000 to the needy students, including footballers, so that we maintain them in school so that they can train, be fit, so that when we have competitions, they give us the results.
Hii ni mwaka ya pili ambapo mwaka wa tatu ambapo tunatawazwa kama mabingwa wa kaunti na tunanuia kuendelea kutawazwa kwa muda ujao. Kwa kawaida huwa tunajiandaa vizuri, vijana huwa wanatia bidii na jinsi ulivyoona wakicheza kwa uwanja inaashiria kwamba tumejiandaa vizuri. Muhula uliopita katika wachezaji wa 15 kila upande tulikuwa na changamoto zetu, na kila ambacho naweza sema tu ni kwamba ushindi wetu haujasimamishwa bali ulisitizwa tu na tutarudi kuuchukua. Mimi naweza toa tu wito kwa waziri wetu wa michezo kwamba aje mashinani, aje hapa chini katika viwango vya shule za upili, tutaweza kupata wachezaji wazuri. Ukiona katika raga timu yetu imeweza kushikishwa na kupelekwa katika hadhi ya chini, daraja ya chini. Kwa hivyo timu yetu haitakuwa inashiriki katika Kenya Sevens, Kenya circuit in national circuit. But ningependa kuambia waziri kwamba iwapo watakuja katika kiwango cha vyuo au shule, wanaweza wakapata wachezaji ambao wanaweza tusaidia kwa viwango vile. Mimi ningependa tu kuwahimiza West Kenya waje Koyonzo. Koyonzo kuna talanta, watapata wachezaji wazuri, na hata tunavyosema sasa hivi tuna kombe la dunia la wachezaji wa chini ya miaka 20.
Koyonzo pale tuna karibu wachezaji wanne ambao wanacheza katika kiwango hiki. Kwa hivyo ningependa tu kuwahimiza kwamba waje Koyonzo, watapata wachezaji. Na West Kenya ni watu ambao tumeshirikiana nao. Ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji pale ambao wametoka katika akademi yao. Kwa hivyo tunafanya vizuri kazi na West Kenya.